Shabash, ni saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, mtazamaji popote pale ulipo siku hii ya Jumatatu tarehe 21 ya mwezi Septemba. Natumai kwamba umekuwa na siku ya kufana.
Naam, mtazamaji, shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi ndani ya Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Tuambatane hadi tamati, lakini kwanza kabisa
tupate vipasho. Jaji Mkuu David Maraga amshauri rais kulivunja bunge, kisa limefeli kupitisha sheria ya thuluthi mbili za uwakilishaji.
Speculative. We shall give you dates after appropriate government machinery has gone through. I think it's about time to call our children back to school.
Walimu waamrishwa kurudi shuleni kufikia Jumatatu ijayo kwa maandalizi ya ufunguzi wa shule.
SRC must go. SRC must go. SRC must go. Sisi tutagoma tarehe 28.
Na wahudumu wa afya hospitali ya Kenyatta waapa kugoma kuanzia Jumatatu ijayo. Naam, karibu mtazamaji, tuwe pamoja katika ndege hii kubwa ya Mwale wa Kirk. Naitwa Vincent Kerosi.
Nami nafahamika kama Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara ni Bi Edith Koros.
Moja kwa moja tung'oe taarifa zetu na hii taarifa kuu kuhusiana na walimu ambao wameagizwa kurejea shuleni kufikia Jumatatu ijayo tarehe 28. Hii ni basi kwa maandalizi tu ya ufunguzi wa shule.
Naam, hata hivyo waziri wa elimu Profesa George Magoha ametangaza kwamba ripoti iliyopokewa na wizara yake kutoka jopo husika bado itabidi ipelekwe kwa kamati ya juu zaidi kabla Rais Uhuru Kenyatta hajatangaza rasmi kurejelewa kwa shughuli za masomo shuleni.
Let me explain to you in simple English.
Licha ya kutoweka wazi tarehe kamili ya ufunguzi rasmi wa shule, Waziri Magoha amedokeza kwamba tarehe hiyo inajongea karibu na karibu.
But we have not said schools are opening. I am sure some of the headlines will say that schools are opening now. Yeah, but the date you chose is a wrong date. Whoever gave you the information is speculative. We shall give you dates after appropriate government machinery has gone through. I think it is about time to call our children back to school.
Walimu nao wameagizwa kurejea shuleni juma lijalo ili kuhakikisha mazingira na maeneo ya shule ambayo yamesalia mahame kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita yanaandaliwa tayari kuwapokea wanafunzi.
On this as a committee, and we are therefore now asking our teachers to report back to schools on Monday, the 28th of September, to prepare for the eventual opening of schools. We wish to assure the country that our teachers are totally prepared and ready to support our children to recover the lost time and save the academic year that was at risk of being lost.
Kulingana na Magoha, serikali imeupa utengenezaji wa madawati kipaumbele kwani ni hitaji kubwa shuleni haswa msimu huu wa corona ambapo kigezo kimoja cha kurejelewa masomo ni kila mwanafunzi kutumia dawati lake.
We have also said that every ward must get, but there is a catch because there must be a registered school. And in Kakamega, I've been told that there is one ward without a registered school. So those unregistered schools are not schools and they shall not get these desks. The high schools, having been chosen properly, will get 50 desks, and the primary schools will get 70 desks. I am aware that there are mandarins who are trying to manufacture these chairs in the back room in the hope that they will go and seduce the Juakali people. We are going to inspect the Juakali because there are many sheds. Many of them will not benefit. The ones that will benefit are the ones that have capacity to make these desks.
Serikali inapoendeleza jitihada za kufungua vituo vya masomo na siku yenyewe kuwa karibu zaidi ya ilivyokuwa jana, swali kubwa ni iwapo wazazi na wanafunzi wamejiandaa vya kutosha, ikizingatiwa hapo awali serikali ilikuwa imedokeza kwamba shule zingefunguliwa mwaka ujao.
The only fee that the parents pay is what the children consume in the house. Are we together here? And my teachers are not animals.
They are ready to listen to those parents, as His Excellency the President has directed that we should treat every case as it comes.
Na msikiliza hii mtazamaji, na ni kwamba Jaji Mkuu David Maraga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge mara moja. Kulingana na taarifa aliyoituma kwenye vyombo vya habari, Jaji Maraga amesema kwamba hatua hiyo inatokana kufeli kwa bunge hilo kupitisha mswada wa thuluthi mbili za uwakilishwaji bungeni.
Kwenye taarifa hiyo, Jaji Maraga amenukuliwa akisema kwamba maombi 6 ya kutaka bunge livunjwe yamewakilishwa mbele yake, na nikimnukuu Maraga anasema kuwa hakuna pingamizi kwamba kwa miaka 9 bunge limefeli kupitisha sheria kuhusu thuluthi mbili za uwakilishwaji kama ilivyoagizwa na mahakama ya rufaa mwaka 2016.
Hii inadhihirisha mtazamo wa mapuuza leo nao bunge hili kuhusu swala hili. Sasa kulingana na uwezo niliopewa kikatiba, ni jukumu langu kukupa ushauri na kukushauri kwamba ulivunje bunge. Hiyo ndio kauli yake Jaji mkuu basi David Maraga akimshauri rais kulivunja bunge. Mtazamaji, tunasubiria tu tujue pia, najua kwamba ripoti ya bunge kuhusiana na hili ilikuwa itoke, tunatukua tunakujuza hali itakavyokuwa, maanake hii ni taarifa ambayo tulikuwa tunaifuata tu tangu sasa hadi pale ambapo itakuwa imekamilika.
Sasa siku chache tu baada ya kurejea kazini, wafanyakazi na wahudumu wa afya katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta walio chini ya chama cha KMPDU wametoa ilani ya siku 10 ya kuanza mgomo wao.
Wahudumu hao wa afya wameikashifu tume inayokadiria mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC kwa kutowapa mishahara yao licha fedha hizo kupeanwa na Wizara ya Afya kupitia hazina ya kitaifa.
SRC must go. SRC must go. SRC must go. Sisi tutagoma tarehe 28 na tutagoma sana. If by Friday they have not given us a letter approving the payment of those salary, we shall go to the streets na tutaenda pale George Williamson's house and we will sing and we shall scream and we shall chase them away. Wakuje wafanye kazi Kenyatta National Hospital. Comrades, power!
7A! Yes, sir. 7A! Yes, sir. 7A! Yes, sir. Pesa! Pop! Pesa! Pop! Sitakuwa na maneno mengi ya kusema, hii ugonjwa iko kidogo kidogo tu, haijafikia mimi. I want to say categorically that myself plus my colleagues, the trade union leadership for health workers in Kenyatta, together with the workers of Kenyatta National Hospital, have made a decision that they must fight for their rights. And the person or the organ within government that thinks that is above parliament. Parliament passed the budget and it became an act of parliament, and this money was given to Kenyatta National Hospital. The only way for this act to be amended is SRC to go to parliament and amend that act. But the money is here. The money must be given to the workers without any delay. So within 7 days, we want SRC to categorically write a letter withdrawing that love letter they had written before and allowing Kenyatta National Hospital Board to spend the money on payment of the salary for the workers for 7A.
Na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amekutana na waziri wa ardhi Farida Karoney, waziri wa kawi Charles Keter na waziri wa mazingira Keriako Tobiko pamoja na viongozi wa jamii mbalimbali wanaoishi katika eneo la msitu wa Mau, ikiwemo viongozi wa jamii ya Kipsigis na Ogiek.
Mkutano huo wa amani ulifanyika mapema leo hii na unalenga kurejesha amani na kutafuta suluhu ya mapigano yanayotokea kwa mara kati ya jamii zinazoishi kwenye mpaka wa kaunti ya Nakuru na Naivasha pamoja na eneo la msitu wa Mau.
Mkutano huu umejiri wiki moja tu baada ya mtu mmoja kuuawa eneo la Nessuit na wengine wengi kupata majeraha kutokana na mzozo wa kijamii.
Today, with my colleagues and the leaders from these communities, we have begun a journey to resolve the problem and hopefully, once and for all, as instructed by His Excellency the President. The departure point is that we have agreed that we will try to accommodate everyone on that particular settlement, so that there is no one who is left out. Then now we'll work on the mechanics of allocating or settling everyone, while at the same time also addressing the special requirements that came as a result of the court order from the East African Court of Justice. We will obey the order in the process as it is.
So we will ensure that we set aside a property for the Ogiek as ordered by the court, and then at the same time work on resettling the others and ensuring that people have legit titles.
Tuachane na hayo mtazamaji. Sasa Rais Uhuru Kenyatta ameipongeza serikali ya Salva Kiir wa Sudan Kusini kwa hatua ilizopiga katika juhudi za kutafuta amani nchini humo tangu kuanzishwa kwa serikali ya mpito mwezi Februari mwaka huu.
Rais Uhuru alizungumza haya kwenye ikulu ya Mombasa alipopokea ujumbe maalum wa nchi hiyo ulioongozwa na waziri wa masuala ya Rais Nihal Deng na mwenzake wa Kenya Balozi Beatrice Hamisi Wani. Mkutano huo pia ulihudhuriwa naye waziri wa masuala ya kigeni humu nchini Balozi Raychelle Omamo.
Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya wasio na uwezo wa kusikia, wanaharakati katika kaunti ya Kakamega wamezindua rasmi kampeni ya kuhamasisha umma kuhusiana na wanaoishi na changamoto ya kusikia.
Wanaharakati hao pamoja na viongozi hao wanaoishi na ulemavu wametoa wito kwa serikali kuwasaidia kuwahamasisha umma kufahamu haki za binadamu wasio na uwezo wa kusikia.
Kwa majina naitwa Abel Ouma. I'm the chairman of the Kakamega Deaf Association. Leo tuko hapa tukisherehekea International Deaf Awareness Week. The Deaf Awareness Week is something of 7 days. Inaanza leo on 21st to 27th of this week. Na tukianzia leo, we want to make the public aware about the Deaf Awareness Week. Na the theme ya hii mwaka, reaffirmation of the deaf human right.
Mtazamaji, kila mtu ana haki. Wanasema kwamba aliyekupa wewe kiti ndiye kanipa mimi kumbi. Moja kwa moja tuanze na taarifa hii ya maafisa watano wa mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS waliohusika katika sakata ya KEBS ambapo wanasemekana kufuja milioni 26 wameachiliwa kwa dhamana.
Watano hao kutoka kaunti ya Nairobi na Mombasa walikanusha mashtaka mbele ya hakimu Christine Ogweno na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu 500,000 au walihitajika kutoa dhamana ya shilingi milioni 2.
Bond, as the state is not opposed to the admission of A1 to A5 on bond, I do admit each of the accused persons to a bond of 2 million shillings with one surety each of a similar amount, or in the alternative a cash bail of 500,000 shillings with one contact person each, retrial on the 30th of September 2020 before this court.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kuhusiana na sakata ya KEBS inatufikisha muda ule ambao mimi na mwenzangu Faith, bila kumsahau tunakwenda kumeza mate.
Na Edith Koros,
Tunarejea katika awamu ya pili na mengi zaidi, usicheze mbali.
Tunasikitika kutangaza kifo cha Bi Elizabeth Wanja, mkewe marehemu Daniel Mwamba. Pamoja walijaliwa watoto Francis Miriti Daniel, Obed Gitonga, marehemu Zipora Muthoni, marehemu Phineas Mbae, Faith Mugure, mchungaji Julius Gwantai Mwamba, moderator wa kanisa la PCEA, marehemu Josephine Geta, Ashford Kaburu na Catherine Nkwene. Ni mtoto wa marehemu Magana na Zipora Gakiru. Bi Elizabeth ni nduguye Bilia Kajao Mishek, Mikiugu Magana na Rael Karimi Bernard. Ni mama mkwe wa marehemu Miriam Miriti, Margaret Gitonga, Sara Mbae, marehemu Julius Kirimi, Mercy Gwantai na Josephine Kaburu. Bi Elizabeth Wanja ni nyanya yake Betty Kathure Nkirote, Kimathi, Makena, Muthuri, Judy Kiogora, Gaki, Daktari William, Mwenda, Masi, Nancy, Kanana, Ngugi, Gasheri, Kiogora, Muthomi, Nkatha, Ntinyari, Murimi, Brenda, Wedi, Shalon, Mwirigi na Muthomi. Bi Elizabeth alijaliwa vitukuu 36 na alikuwa shangazi wa wengi. Mikutano midogo ya mazishi inafanyika nyumbani kwake katika kijiji cha Mashe, Yururu, eneo la Kanyakine, kaunti ndogo ya Imenti huko Meru. Waumini na marafiki wa Nairobi watakutana Jumanne ya tarehe 22 katika kanisa la PCEA St Andrews Nairobi kuanzia saa 8 mchana. Mwili wa mwenda zake utatolewa kutoka hospitali ya PCEA Chogoria Alhamisi ya tarehe 24 saa 2 asubuhi, kufuatiwa na ibada ya mazishi katika shule msingi ya Yururu na baadaye mazishi yatafanyika nyumbani kwake. Mungu alitoa na Mungu ametwaa. Jina lake litukuzwe milele.
Naam, karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya Mwale wa Kirk. Tukupashe zaidi na moja kwa moja tuende kule Mombasa ambapo mahakama ya Mombasa imetangaza kuwa kesi dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa itatajwa mnamo tarehe 14 mwezi ujao.
Na mtazamaji, uamuzi huu umetolewa na hakimu Vincent Adet baada ya hakimu mkuu Edna Nyaloti kukosa kusikiliza kesi hiyo leo hii, na Jumwa anakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo ufujaji wa fedha za CDF pamoja na matumizi mabaya ya shilingi milioni 19 fedha zilizotengewa ujenzi wa ofisi ya elimu kwenye eneo bunge la Malindi.
Shadrach. We have Miss Aisha Washu, be the second. Kennedy, yes, third. Robert, aha. That's Multi-Serve Contractors Limited.
The purpose of today's mention was to take a date from take a date. If you have Madam.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa twende moja kwa moja hadi kwenye takwimu za COVID-19 humu nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, leo hii sampuli 160,644 zimepimwa leo hii na maambukizi mapya 98 kupatikana. Idadi hii ya sampuli inajumlisha idadi ya sampuli nchini kufikia 500,118,350, huku maambukizi haya mapya 98 yanajumlisha idadi ya maambukizi nchini kufikia 37,079.
Na mtazamaji, tukiangazia basi waliopona na walioaga katika saa 24 zilizopita ni kwamba watu 62 wameripotiwa kupona na basi kufikisha idadi ya waliopona nchini kufikia watu 23,949, na basi wale ambao wameaga wamefikia watu 650 baada ya watu wawili kwa bahati mbaya basi kuaga ndani ya saa 24 zilizopita.
Mtazamaji, kutokana na maambukizi mapya zilizorekodiwa chini ya saa 24 zilizopita ambayo ni maambukizi 98, kaunti ya Nairobi imerekodi maambukizi 32, Mombasa kule maambukizi ni 20, kaunti ya Meru Uasin Gishu maambukizi 8 na kaunti ya Kiambu maambukizi mapya 5.
Na mtazamaji mwenzangu Faith kasema waliopimwa ndani ya saa 20 zilizopita walikuwa watu 1,100, lakini alikuwa anamaanisha 1,644.
1000.
Hao ndio ambao wamepimwa ndani ya saa 24 zilizopita.
Naam.
Naam, shukran kwa hayo Kirosi.
Tupeleke kwa taarifa nyingine.
Na mtazamaji, tusonge mbele ambapo mzozo wa kutoelewana uliopo kati ya viongozi wa shule upili ya Murang'a na kampuni ya maji na usafi wa mazingira ya Murang'a ama MUWASCO imeweka maisha ya wakazi wa eneo hilo hatarini.
Maji taka yanayotumwa nyumbani mwa wakazi hao yamesababishwa na kuzibwa kwa bomba la maji taka na shule ya upili ya Murang'a, swala ambalo wakazi hao wameiomba serikali kuliangalia.
Kwa miezi 6 sasa, wakazi wa eneo la Kiharu wamekuwa nyasi zinazoumia kutokana na mvuta nikuvuta uliopo kati ya MUWASCO, kampuni ya maji na usafi wa mazingira Murang'a, na shule ya upili ya Murang'a.
Kuna shida kubwa kwa sababu ya hii maji ya uchafu. Hata mkiangalia hapa nyuma tumechimba mitaro ya juu juu. Sasa mvua ikinyesha, aki tuko na shida. Hii maji inatupata tu kwa nyumba, hata hatuwezi pika, huwezi fungua madirisha kwa nyumba juu ya hiyo harufu ni mbaya.
Hali hii inayohatarisha afya ya wakazi hawa kwa kuwaweka kwenye hatari ya kuugua magonjwa mbalimbali imesababishwa na kuzibwa kwa bomba la maji taka linalopita katikati mwa shule upili ya Murang'a.
Kuna line ambayo imepitia hapa na kwa wakati huu ishafungwa na mwalimu wa shule ambayo iko hapa na ni shule ya umma. So tunamhimiza huyu mwalimu wa hii shule aweze kufungua hii sewer line ndio iweze kupitisha maji taka iende kwa ile side nyingine, na watu wa hapa mpaka investors na watu wa hapa waweze kujimudu na waweze kujenga manyumba hapa.
Mwenyekiti wa shirika la wazazi katika shule ya upili ya Murang'a Bwana Amos Njoroge ametaja kuwa bomba hilo la taka limekuwa likimwaga maji taka na kuhatarisha maisha ya wanafunzi pamoja na kujaza mashini yao ya taka.
We used to have a lot of spillage of waste because what happened is when the line was put around here, they only put a 4-inch pipe and it kept on blocking and spilling the discharge. And that discharge was affecting the health of our students.
Akizungumzia swala hili, mkurugenzi mtendaji wa MUWASCO Bwana Daniel Ng'ang'a ameelezea kwamba bomba hilo la taka ni salama na kuwa hapo awali shule ya upili ya Murang'a lilitumia bomba hilo pasipo malalamishi yoyote.
Before Murang'a High School did their biodigester, they were using the sewer line. After completion of their biodigester, they requested us to disconnect their connection, which we did. Thereafter, I think the school's administration brought a contractor with a backhoe who destroyed a 600-meter sewer line.
Licha ya haya yote, wakazi wa Kiharu sasa wanahofia magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na kutuama kwa maji hayo taka, na wanaiomba serikali kuhakikisha kwamba mazingira yao ni safi tena.
Na tuangazie taarifa za kilimo kwa kiduchu tu, na ni kwamba baadhi ya wataalamu wa kilimo asilia hapa nchini wamejiandaa ili kuwapa takriban wakulima 13,000 ujuzi wa ukulima wa minyoo wekundu.
Kulingana na wataalam hawa, lengo kuu la ujuzi huu ni kuongeza mazao ya vyakula salama hapa nchini na vilevile kuongeza mapato ili kukuza uchumi wa nchi.
Taarifa hiyo imeandaliwa kwako na Aida Munzati.
Wakati huu ambapo ukulima asilia unakuwa maarufu na kuwavutia wakulima wengi, kulingana na wataalam, baadhi ya mbinu ambazo wakulima husika wanatumia si nzuri kwa ufanisi na huenda zikadhuru rutuba na mpangilio wa udongo kufuatia wadudu wenye kuleta maradhi. Wakulima wanaolengwa na mbinu hii ya mazao bora ni walio kwenye maeneo ya Murang'a, Nakuru, Kiambu, Machakos miongoni mwa maeneo mengine. Wakulima hao watafunzwa ukulima bora wa minyoo wekundu na vile vile jinsi ya kutengeza mchanganyiko wa hali ya juu wa mbolea kwa manufaa ya udongo wa mimea.
If you do that, then you are killing the soil because that's a chemical and that's acidic in nature. And so you kill the microorganisms using chemicals and all that. But if you apply compost or farmyard manure that is fully cured, then you are reviving your soil, you are building your soil.
Wakati huo huo, wataalamu hao wamewaonya wakulima dhidi ya kutumia mbolea mbichi yenye unyevu bila kuistawisha na nitrogen pamoja na phosphorus, kwani ukosefu wa viini hivi unachangia.
And so it is always important for farmers to understand that when they use raw manure in their soils, that is wrong. They are going to spoil or destroy their soil even faster than using chemicals.
Mbali na mazao bora, wataalamu wanasema kuwa mimea iliyokuzwa kwa njia hii ina manufaa mengi ya kiafya inapotumika na binadamu, mbali na kuongeza mapato na kukuza uchumi wa nchi.
There is a lot of increase of diseases, especially cancers, and which are being related with the kind of food that we are taking as citizens of Kenya.
Wataalamu hawa wana uhakika iwapo wakulima wataiga mbinu hizi za kilimo, basi watu wataishi na afya nzuri, ikizingatiwa kuwa magonjwa mengi hapa nchini na ulimwengu kwa jumla yanahusiana na mtindo wa maisha. Nikiripotia Mwale wa KIRK, jina langu ni Aida Munzatsi.
Naam, shukrani sana Aida Munzatsi kwa taarifa hiyo kuhusiana na kilimo mambo leo.
Naam, kwa sasa hivi Kerosi, sijui umetuandalia yepi ndani ya kitengo maalum cha tathmini yangu.
Watulie walipo. Naam, karibu kwenye kitengo cha tathmini yangu mtazamaji, na leo hii methali ambayo tunaiangazia ni kuhusiana na akomelapo mwenyeji mgeni koma papo. Wajua tena methali hii leo hii ningependa tu leo siwapashi wanasiasa, siwapigi virungu wanasiasa, ila leo inataka kuzungumza nawe mtu wa kawaida. Wajua kuna wale watu ambao wanapenda sana wakienda mtaani, wakienda kwa mtu, kwa mwenyeji wanageuka wao ndo wenyeji na wao ndo wageni. Unaona kwamba hata akifika kwako swali la kwanza nakuuliza chajio kunani, yani yeye ndiye anaanza kupanga sasa ule mpangilio na ratiba ya kile ambacho kinaliwa. Ikiwa ni siku ya kula majani na kula sukuma wiki, kusukuma wiki na sukuma wiki, unapata anakuambia kwamba leo nikachoka sana na sukuma wiki jamani, si unipe mguu wa kuku. Na ni kwa mtu tu jamani, sikiliza, ni kwa mtu. Kama ni ile siku ya kunywa uji wa wimbi ama uji wa mahindi, jamaa ankuja anasema mimi nimechoka na uji, nataka kunywa sharubati. Sasa sharubati na si kwako jamani, si ukienda kwa mtu unafuata tu anavyofanya mtazamaji. Akienda mguu wa kushoto unakwenda kule, akienda wa kulia unaenda hivyo hivyo, manake we ni mgeni tu, usiwe kizabina zabina. Ukienda kwa mtu wataka kugeuka ndio wewe ukawe mwenyeji. Wapo wengi kama hao, nimewaona wengi, ndio maana nawazungumzia. Kwa hivyo ni vizuri sana unapokwenda mahali, unapokwenda ugenini, salia mgeni, mwenyeji akuelekeze. Hata akikupatia jembe ukalime, kubali, manake wewe ni mgeni, mwenyeji atakuelekeza inavyofaa kufanywa. Basi leo hii ni hilo tu kutoka kwangu kwamba ukienda mahali fuata wanavyofanya. Hata wazungu walisema kwamba when you go to Rome you do what the Romans do. Kwa hivyo kwenye tathmini yangu leo ni kuhusiana tu na kwamba akomelapo mwenyeji mgeni koma papo. Usiende ugenini ukajifanya mjeuri ukajifanya mwenyeji, utapoteza sana na utaacha watu wakikuzungumzia. Kuna wale ambao huwa wanazungumza sana, ukishatoka wenyeji wanabaki wakisema da, yule mgeni kweli alikuwa msumbufu, uliona vile alikuwa anang'wafua mguu wa kuku. Lakini mtazamaji, hayo ni ndani ya tathmini yangu, na leo imekuwa fupi tu lakini yenye ukubwa zaidi kwa ajili yako. Shukran sana.
Naam, Kerosi, shukran kwa hayo, maanake unanikumbusha wakati mmoja nilimwalika mwenzangu tufanya naye kazi hapa, isije nikamtaja hadharani, lakini natumai kwamba ametazama.
Naam.
Alikuwa na mengi kweli, sijui nataka kutazama mpira, oh Arsenal wanacheza leo, upiki kuku mwenyewe nimejipanga na kabeji zangu pale.
La haula.
Kwa hivyo nitasema mgeni jameni, koma papo.
Akomelapo mwenyeji mgeni koma papo.
Mgeni koma papo. Ndio hivyo.
Mtazamaji, kutoka kwetu inabidi tukome papo, maana yake tumefika mwisho na mikatala ya Mwale wa KIRK tunaikata, lakini hatuwezi kosa kumpa pongezi na taadhima kubwa ambayo ametusaidia katika upambaji wa taarifa hizi kwa lugha ya ishara, Toto Show Edith Koros.
Naam. Koros. Shukran sana mtazamaji kwa kuambatana nasi hadi kufikia sasa hivi. Panapo majaliwa, kesho pia ni siku ngoma tutaicheza zaidi ya tulivyocheza leo. Jina langu ni Faith Kaulu.
Niite Vincent Kerosi, kesho pia ni siku. Kutoka kwangu, alamsiki.